Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya wabunge machachari kabisa na maarufu kuwahi kutokea katika historia ya wabunge nchini Tanzania ni pamoja na mbunge wa Mtama CCM Nape Moses Nnauye. Huyu ni mwanasiasa wa muda kidogo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, na historia yake ya kisiasa ilianzia tangu kwa baba yake Mzee Moses Nnauye. Sasa mtoto wake huyu ameiendeleza historia ya baba yake na kuwa mwanasiasa mashuhuri. Mtakumbuka wengi aliwahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kabla ya kuwa mbunge na nafasi yake kuchukuliwa na Humphrey Polepole ambaye anaishikilia nafasi hiyo mpaka hivi sasa. Nape Moses Nnauye ni mbunge machachari ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, na katika vipindi tofauti vya bunge amekuwa mbunge mwiba wa chama tawala kwa serikali kulingana na uchangiaji wake wa hoja pasipo kuogopa kwamba anatoka CCM ama anatoka chama tawala. Lakini ikumbukwe kwamba mbunge huyu aliingia zaidi kuzungumzwa kwenye vyombo vya habari mara baada ya kutumbuliwa ama kutenguliwa kwa waziri wake aliyokuwa nao na Rais Daktari John Pombe Magufuli. Mtakumbuka kwamba baada ya uongozi wa awamu ya tano kuingia madarakani, Nape Moses Nnauye aliteuliwa kuwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo kabla ya kutumbuliwa siku moja mara baada ya kutaka kuwasilisha ripoti ya kiuchunguzi iliyokuwa inamhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuvamia kituo cha radio na TV cha Clouds Media Group. Sasa siku moja baadaye, kama nilivyosema awali, alitumbuliwa, na baada ya kutumbuliwa alimake headline sana, yani alizungumzwa sana na vyombo vya habari nje na ndani ya Tanzania, kwa sababu wengi hawakudhani kama angetumbuliwa kwa sababu ya ushawishi wake ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na hata mchango wake uliofanya Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kuingia madarakani. Lakini ni wazi kwamba Rais Magufuli amekuwa ni mtu ambaye hajali huyu ni nani yule ni nani, pale ambapo anaona inafaa kutenguliwa katika nafasi kwa sababu za kiutawala, kwa sababu za kisheria, kwa sababu za kimamlaka za kwake za kiuteuzi, amekuwa akifanya utenguzi ama kuteua wengine wapya. Nape Moses Nnauye ni miongoni mwa mawaziri ambao waliwahi kukutana sekeseke la kuondolewa katika nafasi hiyo ya uwaziri, nafasi ambayo ni nyeti pia serikalini. Baada ya pale alihamishia moto wake bungeni na kuendelea kuishambulia serikali, hususan katika masuala mbalimbali. Wengi mtakumbuka swala la korosho, alikuwa miongoni mwa wabunge ambao walichangia kwa nguvu sana. Na Nape Moses Nnauye pamoja na mbunge Hussein Bashe ni moja kati ya wabunge machachari wa CCM. Kwa hivyo wanatajwa sana kiasi kwamba watu walifika sehemu wakasema kwamba huenda hawa watatimkia chama cha upinzani kwa sababu huku CCM kazi wanaifanya pengine si ya kwao. Lakini wenyewe wamekuwa wakikaririwa kwa nafasi tofauti wakisema kwamba wao ni CCM damu na hawezi kuondoka CCM. Kwa mfano, Nape Moses Nnauye aliwahi kutweet baada ya kuwekwa kwa malalamiko mengi sana kwamba atahamia Chadema au vyama vya upinzani. Alienda kwenye mitandao yake ya kijamii kama inavyoonekana hapa na kuandika kwamba chama cha siasa ni itikadi, itikadi ni imani. Siamini sana katika kubadili imani kienyeji, nitashughulikia mapungufu nikiwa ndani sio nje. Akiwa na maana kwamba kama kuna mapungufu ndani ya CCM atayashughulikia humo humo na si kuhama kama baadhi ya watu walivyokuwa wakimzushia taarifa za kuhama. Lakini pia mbunge huyu amekuwa akitumia mtandao wake wa Twitter zaidi kuweka maneno yake ya mafumbo ambayo pia amekuwa akiwachanganya Watanzania wengi wakidhani kwamba moja kwa moja kuna ukosoaji wa kiserikali au pia anawakosoa wapinzani au ni maoni yake binafsi. Yaani kifupi anawacha watu dilema kama waelewelewi hivi, ingawa aliwahi kusema kwamba hawezi kuondoka CCM, na watu wengi wanahusisha issue zake za kuhama CCM au kubaki CCM kulingana na taarifa za chini chini kwamba huenda kukawa na kamgogoro kadogo kambali kati yake na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Sasa hivi Nape Nnauye anaenda kwenye tweet na kutweet kwamba wanasiasa huacha kuwaheshimu wananchi pale wanapojua kuwa wanaweza kushinda uchaguzi hata bila kupigiwa kura. True or false? Sasa anauliza wafuasi wake kwenye mtandao huo wa kijamii kwamba wanasiasa, anasema wanasiasa huacha kuwaheshimu wananchi pale wanapojua kuwa wanaweza kushinda uchaguzi hata bila kupigiwa kura. True or false? Kwamba ni kweli au uongo kwamba wananchi sasa wafunguke pale wamwambie ni kweli au hapana. Ngoja tuone baadhi ya wananchi wamemjibu kitu gani. Tukianza na nani hapa sasa, tusome ya nani? Tusome ya huyu jamaa anaitwa CW Pedro.
Anasema mfano wa Mwalimu Nyerere na Mzee Mwinyi hapa hauku apply, chama kilikuwa kimoja na mgombea mmoja, bado watu walipiga kura. Sasa hivi haya yanayofanyika, hata sisi wananchi tunawadharau sana wanaoishinda kwa staili ya kina Waitara. Waitara alishinda 2015, sio huyu wa sasa. Alafu mwingine ni anaitwa Ipo, anasema na baada ya hapo ukaenda bungeni nianzie juu. Anasema baada ya kazi siku ya kupokea cheti nilikuwa pale Lumumba CCM, ulitoka ukatangulia wajina wanavyoshangilia huko chini kwa sura ya dharau. Sasa sana ukiwa gorofani hadi nikashindwa kuendelea na kazi, nikaenda tu nyumbani. I saw your face that time. Na baada ya hapo ukaenda bungeni ukatutandika sheria kali ya makosa ya kimtandao na kufunga vyombo vya habari. Leo ndugu zetu wanaozea jela. Sawa, hizo ni baadhi tu ya comment. Alafu mwingine anasema kweli kabisa, na ushahidi ni goli la mkono ulilowafunga Watanzania. Wewe ni master plani wa wizi wa kura na ni meneja wa hizo dharura. Wanasiasa wa CCM huwadharau wananchi sababu wanategemea goli la mkono. Huyu anaitwa Mo Sara, na message nyingine aliyosoma ni ya Niza, naye aliandika hivyo. Alafu mwingine ni Annette Stanley. Bwana, ni hayo maoni kadhaa ambayo yametolewa kufuatia Twitter hiyo ya Nape Moses Nnauye. Sasa katika mwezi Agosti kulikuwa na taarifa kidogo ya malumbano kati ya Nape Moses Nnauye na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ilikuwa ni kauli ya mbunge wa Mtama Nape Nnauye kuhusu kuongezeka kwa wimbi la wabunge wa madiwani wanaohama vyama vyao na hivyo kulazimika kufanyika kwa uchaguzi ndogo lililomuingiza katika vita ya maneno na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Nape alikaririwa na vyombo vya habari akisema ifike mahala turuhusu mtu akihama chama ahame na ubunge wake au cheo chake alichonacho. Lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alionyesha kutounga mkono ya kauli hii ya Nape Nnauye, na alisema kwamba ameguswa na kauli na mabadiliko ya Nape kwa kuwa mkuu wake wa mkoa wake una jambo na kata zinazofanyika uchaguzi wa marudio. Ilikuwa ni Agosti 16, Nape akifungua mafunzo ya siku mbili ya kamati ya uongozi, makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge na wajumbe wa tume ya utumishi wa bunge alisema ifike mahali turuhusu mtu akihama chama ahame na ubunge wake au cheo alichonacho. Hiki kitu kina ukakasi, ingawa haivunji sheria, na kama ina ukakasi ni vizuri tukatengeneza forum, yani jukwaa kwa ajili ya kusimamia sheria za mchezo huu katika mfumo wa vyama vingi, alisema Nape. Baada ya hivyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alisema mkoa wa Dar es Salaam una uchaguzi wa jimbo la Ukonga kwa kipindi kile, lakini na kata mbalimbali, na kwamba kauli hizo za Nape huenda zikafanya uchaguzi huo kuwa mgumu kwa sababu waliohama vyama wametumia haki yao ya msingi. Sasa wengi wakawa na tafsiri hii kama ni maneno ya kutupiana na bado kuna kamgogoro kati ya watu wawili hawa. Lakini ni mgogoro kama upo basi ni mgogoro ambao hauko wazi, ni tafsiri na hisia tu za watu. Mwisho wa siku tuwaachie hao ni wanasiasa wapambane na hali zao. Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho nimekufahamisha ndugu yangu? Usisahau kuniambia katika sehemu ya kutoa maoni hapo chini. Kadhalika kisha una subscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo. Kengele ya notification pia ni muhimu kuibofya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.